Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la pili tunapoendelea na robo hii ya tatu ya mwaka 2021 katika kitabu cha Pumziko katika Kristo, na somo letu la leo linasema kuwa na wahaka na kuasi. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kukuletea somo hili la leo ni mimi mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa na wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuletea kipindi cha leo na kukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, mwokozi wetu, tunafurahi kwamba umetupatia fursa nyingine tena ya uhai kwa ajili ya kutafakari neno lako. Twaomba kwamba Roho wako Mtakatifu akatuongoze, takase midomo yetu na mawazo yetu, atupatie maneno yanayofaa. Umbariki msikilizaji na mtazamaji mpendwa anayeambatana nasi. Neno hili tusaidie kuona furaha ya kukutumainia na kuona kwamba kwako ndio mahala panapofaa zaidi kuwa kimbilio letu. Twajiweka wakfu kwako katika jina la Yesu, amina.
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 Nakushukuru mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, hali ya kukosa utulivu inaonyeshwaje katika somo letu la juma hili?
Ninashukuru mwenyekiti. Ninapoangalia somo la juma hili, ninaangalia kile ambacho kinatokana na kuwa na wahaka na kuasi, na kuna mambo kadhaa katika utangulizi wa leo ambayo yanatusaidia kuona juma lilivyo katika mjadala wetu. La kwanza ni fungu letu la kukariri, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 11 ambayo inasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Mwandishi anatanguliza vielelezo vya vilivyo dhahiri kabisa, vielelezo hai vya ushahidi uliopo wa namna ambavyo wanyama wanakosa utulivu wanapotambua kwamba labda kuna tetemeko linalokuja, na kwa namna fulani kuna namna ambayo lile tetemeko huwa linaanza kwa tetemeko fulani dogo ambalo linahisika kwa wanyama kabla hata wanadamu hawajahisi jambo lolote. Na katika mazingira kama hayo, wanyama wanaanza kujua kwamba hali si ya utulivu, na hivyo wanaanza kuonesha dalili za kutotulia. Sasa tunapozungumzia wahaka, juma lililopita tulitoa tafsiri au fasiri kidogo juu ya neno hili ambalo kwa Kiingereza ni restlessness, au hali ya kutokuwa na utulivu, hali ya kukosa amani unaweza ukasema, na maneno mengi ambayo tunayaona maandiko matakatifu yakieleza juu ya uhusiano kati ya hilo na ile ambayo hasa ndiyo amani.
Naam.
Sasa tunapoiangalia hii, ametumia kielelezo hicho kwamba wanakosa amani, wanakosa utulivu wanyama. Ninaona ametumia mojawapo ya vielelezo alivyotoa leo katika juma hili ni ile tetemeko la Washington DC la mwaka 2011 Agosti 30, ambapo kipimo kile cha kupima tetemeko kinaitwa Richter scale, ambacho kinapima ukubwa wa tetemeko, kilionyesha tetemeko lilikuwa kubwa la kiasi cha scale au kipimo cha 5.8. Na anasema baadhi ya wanyama katika bustani ya wanyama ya kitaifa ya taasisi ya inaitwa Smithsonian walianza kutenda kwa namna isiyo ya kawaida, na walikuwepo hao komba na wengine wakapiga kelele sana kwa dakika kama 15 kabla ya nchi kuanza kutikisika kwa tetemeko kubwa. Lakini naomba niungane naye mwandishi katika tukio kubwa zaidi ya hili ambalo lilitokea nyuma zaidi mwaka 2004, lile tetemeko la tsunami ambalo lilikumba sehemu kubwa ya dunia, ambalo lilipita chini ya bahari ya Hindi.
Ambalo kwa kweli kulingana na kipimo cha Richter wanasema katika wastani kati ya 5.1 na 6.5 ni tetemeko kubwa, hasa 6.3 hadi 6.5 ni tetemeko kubwa. Lakini tetemeko la tsunami lilikuwa kati ya 9 na 10. Ndio maana dunia ilipata taarifa yake, lilikuwa ni jambo kubwa. Na wanasema tembo, wanyama waliokuwa karibu na sehemu za pwani walianza kukimbia milimani kabla ya lile tetemeko la tsunami kuja. Na hivyo kuna visa, kuna ushuhuda mwingi wa hilo. Hivyo tunachoangalia juma hili ni namna ambavyo licha ya kwamba ametumia kielezo cha wanyama wanavyostuka juu ya tetemeko kabla halijatufikia sisi tukajua, tunaoneshwa wahaka, hali halisi ile ya kukosa utulivu ambavyo wakati mwingi inaambatana na uasi, na tunajifunza yale ambayo Mungu anataka tujifunze katika somo hili, jinsi ambavyo dhambi inasababisha kukosa utulivu.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo katika sehemu ya utangulizi. Mchungaji Mika, kupitia taifa la Israeli tunajifunza nini juu ya kupenda kuutukuza wakati uliopita kuliko jinsi ulivyokuwa hasa?
Mwenyekiti, katika somo letu tunakutana na kundi, si niseme ndo la kwanza kwa somo hili la leo, lililodhihirika kupatwa na wahaka kwa kiwango cha juu. Unajua, viko vitu vingi vinaweza kutunyima utulivu na tukahangaika, na moja inaonekana ni chakula. Wametoka Sinai, wamesafiri, wanakaribia kuingia nchi ya Kanani. Ghafla wanaanza kulalamika, na mara hii wanakumbuka matango, wanakumbuka si vitunguu swaumu, wanakumbuka mboga mboga, matikiti maji waliokula Misri, na nyama na samaki.
Samaki.
Vitunguu saumu.
Sasa yani unajua hata ukivifikiria huwezi kuelewa vizuri. Ndio unajua kwamba walikuwa na wahaka na wanalalamika kabisa, wanasema afadhali kule. Wanasahau kwamba walikuwa wanatumikishwa kwa kiasi ambacho yani wao wenyewe walilia yale mateso waliokuwa wanayapata eti yamepotea. Wanakumbuka matango na vitunguu saumu na kadhalika. Kwa hiyo utaona kwamba wakalalamika kabisa na ni watu wengi wengi. Unajua hapa kuna aya nyingi za kusoma, hata nimeogopa namna ya kusoma. Ni Hesabu 11 karibu yote kuanzia aya ya kwanza hadi ya 33. Na Musa naye anachanganyikiwa. Watu zaidi ya 600,000 wanaume ndio wanaomlilia, wanataka nyama. Kwa hiyo sasa yanapotokea vile, ni jambo la ajabu ni kwamba eti wamekumbuka, wamesahau mateso walioyapata kukosa nyama tu. Inaonyesha kwamba walikuwa wameanza kupewa mana na walikuwa wamekula mkate kutoka mbinguni kwa mwaka mmoja, lakini wanasema hii sasa ina wanataka haina ladha, wanataka ile ya nyama ya Misri.
Haina ladha ile.
Na tunamuona mtumishi wa Mungu Musa akijua pa kwenda wakati wa haka hii ambayo naye sasa inamkabili. Maana kulalamikiwa na watu 600,000 wanataka nyama na huna mifugo ni inachanganya akili, changanya akili. Kwa hiyo Musa hajiruhusu kuchanganyikiwa, anajua kwenda pa kwenda kuchanganyikiwa. Anakimbia kwenda kwa Mungu na anaenda kumwambia Mungu kwa lugha aliyochagua yeye ya kumwambia kwamba mbona ni kama umeniacha. Labda nisome sehemu ndogo katika Hesabu sura ya 11 aya 11.
Ndio basi.
Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Neno uovu hapa sio kafikiri Bwana anafanya maovu. Yaani ni kwamba Bwana ameruhusu jambo ambalo Musa alikuwa anaona ni gumu kwake, linamuumiza.
ambalo alihitaji msaada. Kwa hiyo anamwambia, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia, haya wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao. Nipate wapi mimi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama, tupe kula. Musa amejua pa kwenda. Waliponung'unika. Sipati picha, unajua ni picha ya mwisho ninayokumbuka mimi ya watu wengi wakinung'unika mkiwa chuoni. Wanafunzi wakidhani wanaonewa. Enzi zile tukisoma kulikuwa na kitu kinaitwa stationery allowance, alafu na book allowance. Kichukuliwe ikapelekwa kwamba mtaenda kuchukua vitabu vya walimu mwache hii. Hiyo ndio ilikuwa inakuwa shughuli. Lakini watu 600,000 hawa, hata kama si kila mmoja alikuwa na, ilimsumbua Musa, na Musa anaenda kwa Mungu anaeleza kwa maneno ya uchungu. Si kwamba alizungumza lugha ya dharau kwa Mungu, maana mwingine anaweza kaishua akasema mbona alikuwa anaongea bila adabu? Ni kweli kuna wakati ukipata shida unajua hujui hata namna ya kuomba. Unaweza ukakuta unamlaumu Mungu tu.
Yeah.
Wale ambao mmekuwa na watoto mtajua kuna wakati mtoto anakuja hata anakupiga, anafanya kama anakupiga. Ingawa huwa anafundishwa wasio wanapiga wazazi. Lakini basi kwa vyovyote vile Mungu alielewa kilichokuwa kwenye moyo wa Musa, na Mungu akamwambia Musa, basi usiwe na wasiwasi, imefika, tajua mahala pa kukusaidia. Na Mungu aliagiza kwamba ataleta kware na watakula. Lakini japokuwa maelezo yanasema walipokuwa wakila zikiwa midomoni mwao zikawatokea, hasira ya Bwana ikawaka juu yao, zikawa kama moto katika ndimi zao.
Moto.
Vitu vichache ambavyo naona hapa ni kwamba kuna vitu vingi mno vinavyoweza kufanya tuchanganyikiwe. Hata kazi zikizidi ofisini, unajua unaweza ukaanza kugombeza watu tu, unagombeza kila mtu usipoangalia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanya tuchanganyikiwe. Wenzetu wao walipopata hiyo maskini wakaishia kunungunika. Somo hili linatufundisha tusinungunike. Tutafute mahala pazuri pa kwenda. Somo la juma lililopita lituonyesha kwamba kuna pumziko kwa Bwana. Kwa hiyo Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tukienda kwake atachukua ile, atatupatia pumziko. Maana wahaka inataka tupumzike. Na Musa aliliona hili. Alipoenda kwa Mungu, Mungu akachukua wale watu. Tena hata Musa alikuwa na watu wote hao unapata wapi ng'ombe wa kuwachinjia? Mungu anamwambia tulia, uone mimi ninachofanya. Inawezekana wewe unachanganya mambo, hujui mimi ni Mungu. Na Musa alikuwa anafikiri kutakuwa na uchinjaji mkubwa, watu wagaiwe nyama.
Ameshatengeneza bucha kichwani mwake.
Bwana akashusha, sema nitakashusha kware na watu wakapata.
Kuna bucha ya mbinguni.
Hii ina maana kwanza Mungu hapuuzi malalamiko yanayotolewa na watu wake.
Naam.
Kwa hiyo hata tukiwa tumemnung'unikia bado atakuja kwetu. Japokuwa anatamani sasa tujirudi tuone tulipokosea. Kama ukifuatilia vizuri, mara zote walipofanya makosa ya jinsi hii, waliokufa ni wale ambao mioyo yao haikuwa imeona kwamba wamekosea. Yaani pamoja na kwamba wamefanya makosa na Mungu ameingilia kati, anawaadhibu wale waliogundua kwamba walikosea. Adhabu ya Mungu ile ilikuwa mbaraka kwao, walijirudi, walitubu. Lakini wengi wale ambao hawakuona hivyo waliangamia. Mungu anasikia. Ukiwa na wahaka, nenda kwa Mungu.
Amina.
Amina.
Pale nyumbani pasipokaa vizuri, nenda kwa Mungu. Pesa isipokaa vizuri, nenda kwa Mungu. Na Anasikia na atatatua.
Amen. Amen.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sio kweli kwamba viongozi wa kiroho ni malaika kutoka mbinguni? Sasa tunaona fundisho gani katika tukio la ukosoaji wa Miriam na Haruni dhidi ya Musa katika somo letu?
Nakushukuru mwenyekiti. Nimetafakari pia jinsi mchungaji Mika alikuwa anaeleza tukio la wana wa Israeli dhidi ya Mungu, of course, juu ya swala la lishe na Musa anapokuwa katikati pale katika dhoruba hii. Naona yeye alikuwa, Musa alikuwa awe na wahaka, lakini
Aliwahi.
aliwahi kuhamisha tukio hilo kwa Mungu. Na kumbe hiyo ni siri kubwa sana iliyomfanya kufanikiwa kama nabii ambaye sio wa kawaida katika historia ya manabii waliowahi kuishi.
Naam.
Ninapoangalia swali uliloliuliza, ninafikiria tu mazingira yafuatayo. Ile Hesabu sura ya 12 inaeleza tukio hili.
Ndio.
Aya ya kwanza hadi ya tatu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unaweza kufuatana nasi pale. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Huu msisitizo wa ukushi nadhani unapeleka ujumbe fulani kwamba kuna ubaguzi wa rangi ulioibuka katikati ya familia.
Kush.
Nadhani hilo limo, kulikuwa na chembe za
Ubaguzi.
wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Ninajifunza pasta ya kwamba kwa kweli Biblia imetujia Bwana alivyokusudia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kuja kwetu kwa mutasari, kwa sababu aya ya kwanza imeonesha na kudokeza kwamba walikuwa na swala juu ya mama Mkushi, lakini aya ya pili haisemi walisema nini,
Kush.
Yeah.
inasema kingine tena
Bwana amenena.
kwamba je, Musa anaongozwa kweli na Mungu? Ni hivyo walikuwa na hoja zaidi ya moja dhidi ya ndugu yao, moja ikiwa hiyo ya mke Mkushi, nyingine ikiwa pia kwamba je, huu uongozi kweli ni yeye peke yake kweli?
Ni kweli. Mungu anaongea na Musa peke yake.
Na wakasema hivyo. Halafu hitimisho la aya ya pili, Bwana akasikia.
Akasikia maneno yao.
Inamaanisha Musa hakuwepo kwenye mazungumzo hayo, lakini katika kuteta kwao, Mungu ambaye ana uwezo wa kuwa mahali pote wakati wowote na anajua yote, akasikia.
Akasikia.
Kuna msemo fulani wa Kiingereza unasema, hata ukimsema mtu ukiwa ndani ya chumba chako usiku, ndege atampeperushia maneno.
Oh, okay.
Ni msemo, lakini nadhani hii kwetu sisi tunaoamini jinsi Mungu anavyoweza kuwa mahali pote, tunaamini kwamba ni bora ukamsema mtu vizuri, kwa sababu Mungu anayesikia na mwenye haki akiamua kujibu, ni bora ubarikiwe kuliko upokee vipigo kwa sababu ya kumsema vibaya. Na hivyo aya ya tatu inasema, basi huyo mtu, huyo Musa. Nilikuwa nikiguswa na hii aya ya tatu pia kwa namna hii kabla sijarudi kwenye mwongozo wetu. Neno linaposema kwa kurudia, sio kila mara linasema kwa sababu ya kama ushairi, lakini linasema kwa namna ya kueleza kitu kwa undani, lau kwa kirai kimoja. Huyo mtu, huyo Musa.
Huyo Musa.
Ni kwamba huyo wanayemteta, huyo Musa.
Okay.
Anasema alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Na haendelei baada ya hapo kuzungumzia juu ya haiba ya Musa. Ukiangalia haya zinazofuata sio hoja ya sura hiyo, ila ninachojifunza hata mpaka hapo ni kwamba Musa alisikia mateto ya hao, lakini hakuwa mkali. Maana maandiko yananiambia tu hapa, yanatuambia bayana kwamba alikuwa mpole, licha ya kwamba ndugu zake sasa ndio wamemwataka.
Alikuwa mpole.
Kumbe pastor, wahaka unaweza kuibuka kutoka kwa watu wa karibu kabisa, wanafamilia ambao ingepaswa ndio wao wa kwanza kuunga mkono kazi, kumtia moyo Musa.
Na tunapoangalia jinsi ambavyo kazi ya Mungu imekuwa ikifanyika tangu mwanzo, adui huchukia. Adui anapokasirika anatumia kilicho nguoni mwako. Katika kitabu hiki cha mwongozo wetu ukurasa wa 19 anasema hivi katika ibara ile ya pili, Haruni na Miriam walikuwa na majukumu ya msingi katika uongozi, na wanatajwa pia ya kwamba waliona, walipata kama hofu, kama vile kwa Kiingereza wanasema wamepata challenge, wamepata changamoto ya kuona kwamba Musa ameongozwa kuteua viongozi wengine 70. Na hivyo sasa sisi tuna maana gani? Alafu ina maana kweli aliongozwa na Mungu huyu? Kwa maneno mengine labda ni kama kusema mbona hakutuuliza tushauriane. Lakini tumalizie kwa kuiona hiyo sehemu hivi ya kwamba viongozi hawa wanapopigwa kwa sababu Mungu alijibu katika aya ile ya 4 na kuendelea, Bwana anasema ghafla na Musa na Haruni na Miriam, na naambia watoke mbele ya watu, toka nje ninyi watatu, muende hemani mwa kukutania. Na wanatoka, na ndipo tukio linalofuata Miriam anapigwa ukoma.
Yeah.
Kwa ufupi, Mungu analijibu kwa kitendo. Na anapolijibu kwa kitendo, tukio hili linadhihirisha jinsi ambavyo viongozi walipaswa kuungana chini ya Mungu, sio kutengana na kutetana na kupigana mishale na
Vijembe.
vijembe ambavyo havijengi katika kazi ya Mungu. Na hivyo nimalizie kwa kusema laiti kama Miriam na Haruni wangesema tukamwombee ndugu yetu, haya yote yasingetokea. Lakini pia tunajifunza kwamba Haruni hapigwi ukoma, kwa sababu mwandishi wetu anadokeza pia hapa ya kwamba Haruni angepigwa ukoma, yani ingeathiri huduma ya Israeli yote. Lakini Haruni anaumia moyoni na anamlilia Mungu, wakati Miriam amepigika ukoma, na wakati huo Musa anaingia kati, anaomba kwa niaba yao na Mungu anasikia yote pamoja. Katika wahaka ambao wakati mwingine unasababishwa na wenzako, unafanya nini? Utajibuje katika hali kama hizo? Ninajifunza ya kwamba kama kiongozi wa kiroho au kiongozi wa jamii, la kwanza kwa kweli ni kulipeleka lile lililo zito kwa Mungu anayeweza kubeba yote. Lakini la pili ni kuwatakia heri wale ambao hata walikuwa hasi, kwa sababu kesho wanapokuwa sawa na wewe utakuwa bora. Na kwa namna hiyo Musa anaonekana kuwa wa thamani zaidi kwao pia.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, wakati taarifa mbaya inapomjia mtu anayemwamini Mungu, ni jambo gani analopaswa kuwa nalo kabla ya kuitikia, kama tulivyojifunza kupitia kwa Kalebu na Yoshua?
Na asante mwenyekiti. Nilikuwa nashangaa, of course sio kwamba wao walifanya vibaya kuliko tunavyofanya, lakini walikuwa na ushahidi hawa jamaa. Sa Musa alipoteua wale 70 waliitwa mbele za Bwana, na Bwana aliwafanya wakatabiri.
Ingetosha. Yeah.
Na hata wale akina Eldadi na nani yule ambaye hawakuja huko huko walikokuwa walitabiri.
Walikuwa hemani huko, unabii ukawashukia.
Which means walikuwa na ushahidi.
Yeah.
Maana kama walikuwa na mashaka kwamba Musa anafanya mambo kienyeji kienyeji, mbona Mungu kakubali?
Hey.
Kwa hiyo basi ni kana tuingie hivyo, unapoona mtu kama ni tishio na wakaona Mungu labda hakuwashirikisha, labda hiyo inatufundisha na sisi tuone namna ya kufanya katika maeneo kama hayo. Eneo jingine mwenyekiti, la wahaka, wamefika sasa karibu na ukingo wa nchi ya ahadi. Mungu anawaambia tumeni wapelelezi, kaipeleleze nchi.
Yeah.
Na kweli wanatumwa, wanaenda, wote wanaona sawa, ila wanakuja na mitazamo tofauti.
Taarifa tofauti.
Kuna ambao wahaka wao umepanda. Wawili hawa, maana inaonekana walikuwa challenged. Kwanza walivutiwa na vitu vizuri, ila kulikuwa na majitu kweli. Majitu yale, maanaki yale. Wawili wanaojua namna ya kupeleka kwa Bwana wakapeleka, Joshua na Caleb. Wa 10 wameisha, yani walirudi wameshaisha. Yani wahaka umewatafuna. Na ukitaka kujua umewatafuna, hata ripoti yao ilipojaribu kupingwa, Caleb na Joshua waliposimama na kusema, jamani, ni kweli yale majitu ni makubwa, lakini Mungu wetu ni mkubwa, sisi twende tukaitwae ile nchi. Walisema hawa ni wakuua, hawa ni wauaji hawa. Na unaona mpaka mawe yalichukuliwa wakataka kuwapiga mawe. Na nafikiri Mama White ndiye anaandika, nadhani mwongozo wetu pia umeonyesha kwamba walipokuwa wameshika mawe wawapige, utukufu ukatokea katika hema, wakajua Mungu ametokea mkubwa kuliko walivyozoea.
Yeah.
Na kwa ghafla mawe yale yakadondoka mikononi mwao. Waliogopa. Hali ilikuwa inatisha. Tofauti ni namna mahala pa kupeleka. Mahala pa kupeleka. Unajua hawa wapelelezi walichaguliwa kwa makini, ni mashujaa fulani hivi.
Naam.
Kwa hiyo ile walipoona hapa tusije tukaangamiza taifa. Lakini walisahau kwamba Mungu ndiye aliyekuwa anawapigania.
Anaongoza.
Sasa utaona kwamba zoezi lile, wahaka ambao haukutawaliwa umezaa uasi. Tena si uasi wa kawaida ambao unataka kuleta na mauaji. Actually, kwa mujibu wa tafsiri ya Yesu ya sheria, pale walishaua.
Ndio.
Maana mawe yalikuwa mkononi, ni kwamba ni muonekano wa Mungu ndio umeingilia. Na maneno aliyokuwa anatumia Caleb ndio alikuwa ananitia moyo, ingawa sija yakamata hapa vizuri. Alikuwa anasema tusije
Msimwasi Bwana.
tukamwasi Bwana. Kuna maneno yako pale. Anasema lakini fungu la 9
Ila sura ya 14 ya Hesabu.
sura ya 14 Hesabu anasema, mara zote ni vizuri kusoma Biblia. Fungu la 9 anasema kwamba lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Kwa hiyo hawa walitazama ushindi kama utokao kwa Bwana. Na tena wanasema ni wavuli, ni uvuli, yani anasema hawa tayari Mungu aishashughulikia. Imani yao kwa Mungu, tegemeo lao kwa Mungu, kama tulivyojifunza juma lililopita, vilikuwa usalama wao wakati wa changamoto. Na kwa kweli utaona katika mazingira yote yanayotuumiza sana, tukiwa na imani thabiti kwa Mungu tunapita salama.
Amina.
Na wenzetu hawa wa Caleb na Joshua walikuwa hivyo, na unajua wanapambana kabisa kusaidia watu. Lakini wanapopambana ndio wale wakasema hawa wanaweza kashawishi watu tukauawa. Ni waoga. Hivi unajua katika kuuawa watu huwa wanaogopa mpaka wanapitiwa na haja ndogo.
Ndio.
Yaani wanaogopa hapa hawa walikuwa wameogopa, na ndio maana hawataki kabisa mzao wote ule.
Hali mbaya.
Kwa hiyo nilichokuwa nasema hapa cha kwanza ni kwamba tunapopitia mazingira ya changamoto, wahaka wetu ule unapokuja, kama tulimjua Mungu, tukianza kumkimbilia mapema tutaweza kujinusuru.
Amen.
Unajua ni kweli kwamba baadaye waliombewa tena. Yani Mungu aliingilia kati na akamwambia Musa, sasa hawaingii, wageuke waende. Na kwa kweli waligeuka miaka 38. Hii inaonyesha kwamba walipokuwa wamesafiri mara ya kwanza walitumia miaka miwili tu kutoka Misri mpaka mpakani. Kwa hiyo wangeingia ndani ya miaka miwili. Lakini Mungu anasema miaka 38.
Warudi waende. Hakutamka pale, lakini ukweli ni kwamba walirudi wakazunguka miaka 38. Alipowaambia kwamba warudi, unaona kwamba sasa hamwendi, wakaigiza kama wanaotubu. Na huenda hoja ya msingi ni kwamba kama Bwana angeruhusu waingie vile walivyo, wangeweza kuiteka miji ile? Wasingeweza. Kwa hiyo ilikuwa muhimu hao warudi wote, wazaliwe wapya ambao watakuwa na imani ya kuweza kuingia na kuteka ile miji. Kwa hiyo kama nitakuwa najibu swali lako vizuri mwenyekiti, wahaka usipoangaliwa utasababisha uasi, na uasi utasababisha mauaji.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la pili hili, kuwa na wahaka na kuasi. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu hii ya kwanza. Tumeona kwamba unapokuwa na wahaka au ukiwa na habari mbaya, unatakiwa uwe mtulivu na upeleke wahaka wako kwa Mungu. Yeye anaweza kutondolea na kutupatia amani ya moyo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la pili la robo ya tatu ya mwaka huu 2021, pumziko katika Kristo. Somo linalosema kuwa na wahaka na kuasi. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako wamekupatia katika sehemu ya kwanza. Na tunaporejea mchungaji Tuvako, Nabii Musa alidhihirishaje utulivu wake kwa Mungu pale Bwana Mungu alipoamua kuwatendea Waisraeli tendo geni kutokana na uasi wao?
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninapofikiria juu ya tendo geni nakumbuka moja ya masomo yaliyopita katika robo iliyopita ambapo tulijifunza kwamba moja ya mambo ambayo wanazuoni na wanateolojia wanaliita tendo geni ni pale Mungu anapoadhibu yeye mwenyewe. Maana kuna wakati Mungu anaruhusu ubaya ujie watu kwa sababu ya uovu wao labda, na kwa namna fulani wakati mwingine kuruhusu majaribu kama ilivyokuwa kwa Ayubu, aliruhusu majaribu, sio yeye aliyeyaleta. Lakini tendo geni ni pale ambapo yeye ndiye anayetenda. Nitagharika ni tendo geni. Very strange act of God, tendo geni la Mungu. Na katika tukio hili la Hesabu sura ya 14, tunaona Mungu anapoamua, anapotamka kile anachotaka kukifanya ambacho sio kitu cha kawaida. Anakisema hivi, naomba nisome na mpenzi mtazamaji na msikilizaji akifuatana nasi.
Ndiyo.
Aya ya 11 na ya 12 ya Hesabu sura ya 14 inasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Yamefika mahali ambapo Bwana ameupokea wahaka ule wa Musa vizuri. Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Sasa aya ya 12, nitawapiga kwa tauni. Sio, unajua kuna mahali pengine kwenye Biblia Bwana anasema nitaachilia tauni, upepo, dhoruba. Hapa anasema nitapiga.
Wapiga.
Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa kisha yenye nguvu kuliko wao.
Oh.
Ha!
Kuna mara nyingi tunapoisoma sehemu hii tunasahau kuelewa au tunashindwa kutafakari maana halisi ya kauli hiyo. Mungu alikuwa anatamka kwamba kile alichoahidi kupitia kwa Ibrahimu
Anakihamisha.
ndio kabisa kinahama kutoka kwa ile taswira ya Yakobo Israeli kuja sasa kuanza upya kwa upande wa Musa, na hilo tendo lisingekuwa dogo hata kidogo.
Sa.
Na kwa haraka Musa anaona taswira yote tangu Misri, tangu alipotumwa kwenda kuwaita kwamba Mungu wa mbinguni muumba wa vyote ndiye anawaita, mpaka wamefika huku kwenye jangwa na mambo yameanza kuwa hivi. Musa anaipiga ile picha, anasema wale wa Misri miaka miwili na kitu tu iliyopita waliposikia nikisema Mungu anawaita waende wakamwabudu, wakisikia Mungu amefutilia mbali, watasema oho, kumbe huyu Mungu ndivyo alivyo, huyo Mungu wao huyu amewachukua ili kwenda kuwamaliza. Musa, Mungu aliyemuumba Musa ana hekima za juu sana kuliko Musa, lakini Musa ana kichembe cha hekima ya Mungu na anajibu kwa hekima ya ajabu sana. Na kwa namna ya pekee Musa anapoitikia tunapata taswira ya kweli mtu wa Mungu ndani ya Musa, na inaonekana kwenye aya zile, aya 13 hadi 19. Nisome kwa ufupi tu hapo. Neno la Mungu linasema, basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao, kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. 15. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Kwa sasa basi sasa nakusihi, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hata mfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Naona Musa anatengeneza hoja nzito, wazungu wana neno na thesis, anatengeneza mtiririko wa wasilisho kwa Mungu la kumwambia, si ndivyo umedai uko hivi? Si uliniambia kwamba wewe ni mwingi wa rehema? Ndio hii. Mungu anapenda kukumbushwa ahadi zake na yale aliyoyasema, kama tulivyojifunza pia katika robo zilizopita.
Naam.
Na hapa anapokumbushwa ndipo tofauti inapokuja. Kwa hakika Musa alichokifanya, alifanya kama ambavyo Kristo baadaye miaka zaidi ya 1400 mbele alikuwa aje akifanye kwa ajili yetu, kusimama kati ya Mungu na watu wake. Na Musa anafanya kama mwombezi kweli kweli na kupatanisha bila ubinafsi. Alipewa fursa ya kuwa baba wa taifa akaikataa kwamba hapana, sio hivyo. Mungu alimpata mtu wake kweli kweli hapa. Na kwa namna ya pekee Musa anapoomba na kusihi, ondoa uovu usitokee hapa kwa watu hawa, ila ukumbuke rehema yako, leta hizo. Nimalizie kwa kusema hapa kwamba licha ya kwamba Mungu alisamehe, kuna yale madhara yale, na Mungu alisamehe, hawakufa pale kama ambavyo alitamka. Lakini Pastor alitangulia kutamka juu ya miaka 38 ambayo walikuwa bado wana safari ya kutanga jangwani.
Hawa watu waliokuwa na miaka 20 kwenda juu hawakufika, waliotoka Misri. Wanafika wawili wale katika wa umri huo, Caleb na Yoshua, ambao tuliwasema habari yake hivi punde. Lakini niseme madhara hayo hayakuzuia rehema ya Mungu. Mungu bado alirehemu na aliendelea, kwa sababu alisimama mtu kufanya maombi ya upatanisho na kuleta utulivu palipokuwa na wahaka.
Naam. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Mika, tunajifunza nini kutokana na hali hii ya kutangatanga kwa Waisraeli jangwani tunapoangalia wakati wetu kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili?
Asante mwenyekiti, nahisi inaturejesha kwenye fungu letu kuu
Ndio.
ambalo linasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Mm.
Yeah.
yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Nilitamani nisome zaidi kwa Paulo pale
Mm.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza 10, nisome mstari wa 6 mpaka wa 11.
Ndio.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya
Mm.
kama wale nao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu
Mm.
kama wengine wao walivyokuwa. Nadhani nakumbuka wakati ule walipotengeneza na ndama wakaiabudu.
Yeah. Yeah.
Na Haruni alisema watu walisema hawajui kilichompata Musa,
Mm.
na akawatengenezea. Kwa hiyo anatukumbusha tusiye tukaabudu sanamu. Alafu anasema kama wengine walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naam.
Alafu anasema wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Mm.
Nadhani hii la kucheza, kusimama na kucheza, siku zile walipotengeneza ndama yule wakamwabudu,
Mm.
walicheza.
Mm.
Lakini kuna wakati Balaam alicheza mchezo wake na yeye alipoona mengine yameshindikana, akaleta wadada kutoka kule, na watu wakaenda kwenye sherehe ile, lakini inaonekana baada ya pale wakaingia kwenye zinaa.
Mm.
Ndio ile tunaona mtoto wa Haruni kuhani aliua mmoja aliyekuwa anaingiza dada pale kambini wakati watu wanaomba.
Mm.
Walishawishiwa wakaingia, na hapa ametaja wakafanya uasherati. Alafu anasema wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyojaribu wakaharibiwa na nyoka.
Mm-hmm.
Hii nadhani ile sasa ya kware.
Mm-hmm.
Waliponung'unika wakasema wanataka, wamekumbuka nyama za Misri, na Bwana akawaletea kware, wakala mpaka na nyoka wakang'ang'ata, sasa wakafa kwa sababu ya kumjaribu Bwana.
Mm-hmm.
Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharabu.
Mm-hmm.
Basi mambo yaliwapata wao kwa namna ya mfano. Sasa utaona hapa kama amevuta picha ya yale si ungesema makosa makubwa yaliyojitokeza ambayo hata yalimuumiza Bwana zaidi. Shida ni kwamba walikuwa wanakosa imani. Mazingira yalikuwa yanawajaribu. Walipata wahaka kwa leo, kwa lugha ya leo, lakini kila walipopata hawakujua kukimbilia kwa Bwana.
Mm-hmm.
Safari yetu ya kwenda mbinguni katika siku za mwisho nayo inaweza kufanana hivyo.
Mm-hmm.
Nilipoanza kuamini nikiwa mdogo, tulikuwa tunasema Yesu anakuja haraka sana. Utafikiri kasahau.
Unasema kama yule mzee alikuwa anawaambia viongozi wa conference moja, anambia ninyi viongozi wakati mwingine mnapokea nyaraka na hizi newsletter, Huenda mmepokea moja lakini hamtuambii kwamba Bwana ameahirisha.
Kwamba ameahirisha.
Kwamba jaribu moja ni kwamba muda umeenda, na lakini tukitazama ishara tunaona ambazo hazijatimia bado.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kusema kabisa amekawia, ila kwa kweli wengine hudhani labda itachukua miaka mingi, kwa hiyo huna haja ya kufuatilia sana. Lakini onyo hapa ni kwamba tusiwe na dini ya mfumo ambayo haina uhusiano wa karibu kiasi cha kubeba matatizo yetu na kumpelekea Bwana.
Ndio. Mm-hmm.
Mambo yaliandikwa ili yaliyowapata wao yaliandikwa ili kutuonya sisi.
Mm-hmm.
Tatizo kubwa ni kwamba walipopatwa na changamoto walishindwa kumlilia Bwana, wakataka kujinasua na wakakuta tena wameshachelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri kama tulivyojifunza juma lililopita, tumwendee Bwana, tujiweke mikononi mwake, tumtumainie. Mazingira ya kutujaribu yanapokuja, tuwe na imani kiasi cha kutosha kumtumainia Bwana.
Amen. Amen.
Tutavuka hapo, maana amesema yamewekwa ili tujifunze.
Amen. Mm-hmm.
Shukrani sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako hapo tena katika imani dhidi ya majivuno.
Mm-hmm.
Kwa nini kuitwaa nchi ya Kanaani kwanza kulionekana kama tendo la imani na kisha baadaye Waisraeli walipovamia inaonekana kama kitendo cha kujivuna?
Mm-hmm. Naam, nakushukuru. Nadhani kuna maelezo mazuri sana ambayo yapo kwenye kitabu cha Hesabu.
Naam.
Kile ambacho tumeangalia kwenye sura ya 14 na inatukumbusha mambo kadhaa.
14.
Tumeona jinsi ambavyo kwa mara ya kwanza walipoambiwa kwenda huko walikaribishwa kwa imani, na taarifa za nchi ya ahadi zilipoletwa imani ilihitajika, na wakasimama wawili tu kati ya wale wajumbe 12, na Israeli yote ikaasi kwa sababu ya wale 10, na imani haikuwepo, na hivyo kukawa na vurugu na wahaka.
Ndio.
Lakini safari hii ile toba ambayo mchungaji ameeleza muda si mrefu uliopita, toba ambayo unaweza ukaita feki ambayo ilikuwa haitoki moyoni, ni namna fulani ya kulipiza kwa ukosaji waliokuwa nao. Wanajaribu kutumia matendo yao kulipia upungufu ulioonekana kabla mbele za Mungu, kana kwamba hiyo itasimama kama toba kwa kile ambacho kilitokea kabla. Msipande. Hebu tuangalie katika sura ya 14 jinsi Musa anavyozungumza nao, na anasema katika aya ile ya 39 hadi 45 inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli wote maneno haya, na hao watu wakaombolea sana. Wakainuka na mapema asubuhi wakakwea juu ya mlima hata kileleni, wakisema, tazameni, sisi tupo hapa, nasi tutakwea kwenda mahali Bwana alipotuahidi, kwani tumefanya dhambi. Dini ya matendo ni hatari. Wanalia kabisa, lakini kumbe namna ya kuitekeleza ile azma ya kuonyesha ungamo lao haikuwa sahihi hata kidogo. Musa akawaambia, aya ya 41, kwa nini ninyi sasa kuyahalifu maagizo ya Bwana? Maana halitafanikiwa jambo hilo. Msikwee, kwa kuwa Bwana hamo, yani hayumo kati yenu. Msipigwe na kuangushwa mbele ya adui zenu. 43 anasema, kwa kuwa Mwamaleki na Mkanaani wako mbele yenu, nanyi mtaanguka kwa upanga, kwa sababu mmerudi nyuma, msimwandame Bwana. Kwa hiyo Bwana hatakuwa pamoja nanyi. Lakini walithubutu, wakakwea mlimani hata kileleni, ila sanduku la agano la Bwana halikutoka humo maragoni, wala Musa hakutoka. Ndipo Mwamaleki, yani Waamaleki hao, na Mkanaani, Wakanani hao waliokaa huko mlimani, wakatelemka wakawapiga na kuwaangusha Hata kufikiria Horma. Imani ilitakiwa mwanzoni na ingefuatwa hiyo wangeshafika. Majivuno yanapokuja tunaweza kwamba tulikosea, tunaweza sasa. Mungu anaposema la, kile wanachofanya kinyume na kile Mungu alichosema sio imani tena. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, mambo yasiyoonekana. Chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kinyume cha hiyo sio imani.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa tunaweza kusema nini juu ya ukweli kwamba licha ya kusamehewa dhambi kuna matokeo ya dhambi hizo? Mchungaji Mika.
Asante. Nadhani kwa sehemu kubwa tumelizungumza hili mahala pasta amelisisitiza kwamba licha ya kusamehewa na wakati matokeo yanakuwa ni ya lazima bado, lakini haimaanishi kwamba hawajasamehewa. Nilikuwa ninafuatilia kwamba kama walipoambiwa hamwendi kama ingetokea waliposema tumekosa, alafu wakawa watii kabisa kufanya vile Bwana alivyokuwa ameelekeza, wangeonyesha hii imani na Bwana angeweza kuona namna ya kuwasamehe.
Ndio.
Yuda alilia, lakini aliona matokeo yaliyo mbele. Aliona kwamba Yesu kumbe ameshajiachia, wanaenda kumuua kabisa. Kwa hiyo akaenda kusema nimetubu, lakini aliishia kujining'iniza, alikufanya dhambi nyingine. Na ziko nyakati nyingi ambazo tunaona inaonekana kana kwamba tunatubu, lakini matokeo yake tunaelekea upande mwingine. Nilikuwa nasema hiyo kwamba kama wange exercise imani ingekuwa hivyo. Sasa swala la matokeo mengine sasa hayaepukiki tayari. Hayaepukiki, lakini hayamaanishi kwamba mtu huyo hatasamehewa. Ulienda kuiba wakakukata mguu, sasa umerudi una mguu, umetubu. Sijui kama Mungu atachagua kurudisha. Nadhani mara nyingi harudishi. Anaweza kurudisha, lakini kizuri ni kwamba wewe ukishaungama, amini kwamba umesamehewa na yapokee haya matokeo sasa kama ni ya muda tu, maana muda utakapofika Bwana akileta thawabu yake utaipata. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunasafa kutokana nayo, kutokana na kwamba tuliingia kwenye dhambi na hata tulipokuja kwa Bwana tayari tulishapata ule ulemavu. Lakini uzuri wake ni kwamba ni wa muda, baadaye Yesu anaporudi matokeo haya yote hayatakuwepo tena.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, tunapohitimisha kuwa na wahaka na kuasi, karibu kwa dakika chache umpatie mtazamaji na msikilizaji muhtasari wa somo letu la leo.
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninaomba nisome kwenye ukurasa wa 23 pale chini kabisa juu ya muhtasari unaotupatia picha ambayo inahusiana pia na jinsi ambavyo matokeo ya dhambi na yale ambayo yanatokana na hii wahaka na uasi yanavyoweza kuwa. Anaposema ukweli kwamba japo dhambi inaweza kusamehewa, mara zote tunaishi na matokeo ya dhambi hizo. Lazima tufikirie kwamba tunawezaje kuwasaidia wale wanaopambana na kujua kwamba wamesamehewa dhambi ambayo hata hivyo bado inawaathiri kwa njia hasi na huenda hata wapendwa wao. Tunawajibika sisi wenyewe katika kuiweka imani ya kweli mbele. Somo la leo au la juma hili limetufundisha kujifunza kwenye Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 11, anasema hayo yametufikilia katika miisho hii, tujifunze yale yaliyowapata, ili kwa namna hiyo sisi wenyewe imani yetu ituongoze vyema, lakini pia tuwasaidie wale ambao wameathirika kwa namna fulani kutokana na uasi, ili Bwana naye aweze kuwaokoa lau kwa kuwapa amani pale ambapo wapo katika wahaka.
Naam. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Ninawashukuru sana wachungaji.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la pili katika robo ya tatu ya mwaka 2021, Pumziko katika Kristo, somo lililokuwa na kichwa kinachosema kuwa na wahaka na kuasi. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo. Umeona namna gani ambavyo Mungu anaweza akatusaidia katika wahaka zetu, lakini pia jinsi ilivyo muhimu kuwa na imani ya dhati na kuacha majivuno. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano, Ijumaa na Jumamosi asubuhi katika mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia vinavyoletwa kwako kwa ushirikiano na wachungaji hawa Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, tunakushukuru kwa sababu upendo wako unadhihirisha tabia yako. Tumejifunza tena ya kwamba licha ya uasi ambao Ibilisi anauleta maishani katika jamii za watu wako tangu taifa la Israeli ya kale hata sasa, wewe upo tayari kuokoa watu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kila mmoja wetu kwa namna yake tunahitaji ututulize katika miguu yako. Tunakuomba uokoe kila anayeuleta moyo wake kwako, na kwa namna ya pekee uweke amani ya kweli ukiondoa wahaka unaosumbua maisha yetu. Asante kwa sababu ya tumaini hili la wokovu, tumaini la kweli. Tumeomba na kushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante sana mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wa Mchungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Abishagi Mpoki akichanganyia picha Joseph Emmanuel na mafundi mitambo wetu Alpha Mapunda na Lamek Kabwebwe. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.